Wazee wa pamba waza mjini, ushindani wetu ni kwenye kazi, hapa ni doze tu.
Technique Record, Alain Mapigo, Charlie Ngwasuma, FM Academia.
Wanasema kimya kingi kina mshindo. Baada ya miaka 4, bendi maarufu ya muziki wa dance nchini Tanzania FM Academia, wazee wa Ngwasu wanatarajiwa kufanya uzinduzi wa albamu yao mpya kabisa inayojulikana kwa jina la Chuki ya Nini mnamo tarehe 21 mwezi huu jijini Dar es Salaam. Bendi hiyo imefanikiwa kutoa albamu 10 mpaka hivi sasa, zikiwemo Hadija, Prison, Dunia Kigeugeu, Heshima kwa Wanawake na nyinginezo kibao, ikiwemo Chuki ya Nini, albamu mpya kabisa ambayo inabeba nyimbo 10. Katibu wa bendi hiyo Kevin Ansgar Mkinga ameongea na E-Newz kwa baadhi ya nyimbo zilizomo kwenye albamu hiyo zimetungwa pia na wanamuziki wa bendi hiyo, ukiwemo wimbo wa Chuki ya Nini uliotungwa na rais wa bendi hiyo Nyoshi El Sadat, pia Fataki uliotungwa na King Blaze, Maisha na Pablo Masai na nyinginezo nyingi. Aidha, Kevin amesema kuwa katika uzinduzi wa mkubwa jijini Dar es Salaam, bendi ya muziki wa dansi ya Mashujaa Muzika wazee wa Kibega inatarajia kupamba uzinduzi huo ulioandaliwa kwa ubora wa kimataifa. Pata kionjo cha kipande kifupi cha kichupa hicho kipya kabisa Chuki ya Nini kutoka kwao FM Academia, wazee wa Ngwasu, machezea wewe Wasafi.
Dr. Ismail na Nairobi. Oya mbeya mbeya ya ya mandala mbeya mbeya ye. Mbeya mbeya ya ya mandala mbeya mbeya ye. Eh, Zambete.
Leo hii wakati majirani zetu wananchi wa Kenya wakiwa wanaadhimisha miaka 50 ya uhuru wa nchi yao, wasanii wakubwa wanaofanya vizuri katika muziki nchini humo wamezungumza nasi kueleza ni kwa namna gani wanaitazama siku hii kubwa katika historia ya nchi yao. Wasanii hawa kwa niaba ya wengine wote wanaofanya muziki kutoka nchini Kenya, Wahu Kagwi pamoja na Collins Majale maarufu zaidi kama Kolo, mbali na kuipongeza Kenya kwa hatua hii kubwa, hivi ndivyo walivyozungumza juu ya miaka 50 ya uhuru wa nchini kwao.
I would say the industry in Kenya ime grow in the sense that yani at least the artists wanaweza kuona the fruits of their labor. Unaona, kitambo kidogo you could say that people used to work mostly kwa passion, lakini you don't see the fruits. Yani it wasn't easy. Unaona, at least these days unaweza kusema I'm a musician. I earn it. Music is what pays my bills. Music is what takes my children to school, and I'm proud of that.
Well, for me, ni 50 years of Kenya's independence, and we're celebrating 50 years of Kenya's independence. And at the same time, we're mourning a legend, a father figure of Africa and the world, which is Nelson Mandela. And it's a valuable lesson, especially. Music for Kenya has seen great change, and I'm actually happy that Kenya has variety of music, of sound. So that's one thing that I celebrate about my country's music. And I think it's a beautiful and awesome.
Hands up, hands up, hands up, hands up. You know, it's great to be here, ladies and gentlemen.
Katika orodha ya matukio makubwa na ya kihistoria katika maisha yake kama msanii wa muziki, Bebe Cool ameweka wazi kwa pembeni ya ushindi wa tuzo pamoja na kufanya maonyesho katika matamasha makubwa kabisa, nafasi ya kukutana ana kwa ana na marehemu Mzee Nelson Mandela inabaki kuwa kumbukumbu kubwa zaidi maishani mwake. Bebe Cool ameeleza kuwa tukio hili lilitokea huko London mwaka 2008 katika tamasha kubwa la 46664 ambalo pia lilikuwa ni maalum kwa ajili ya kusherehekea miaka 90 ya mwanaharakati huyu mkubwa Afrika. Bebe Cool anasema kuwa anakumbuka msisimko mkubwa aliokuwa nao kabla ya kukutana na kiongozi huyu na kuzungumza naye maneno machache, nafasi ambayo ilimwezesha kugundua kuwa Mandela alikuwa ni mtu mcheshi na mwenye busara nyingi. Long live Mandela, Amandla, rest in peace.
To happen to Uganda, my country. So the rest of the leaders watching from Africa, please take an example from Mr. Madiba and live for the best. In let me say yeah! Yeah! Run the music, I come from Africa.
I say kimugina kirafata kikale kula JJ Jada au vipi bana, Jada Music au vipi? Unaangalia E-Newz nini East Africa TV. JJ Jada, usitoke usiondoke, ukiondoka unabebewa panga ama nini? Jada.
Yeah, unapata burudani hapa East Africa TV. It's me Dominic Nyalifa rocking East Africa. Kama kawaida basi katika Hala 5 yetu kuna brother hapa, mambo vipi East Africa? Sisi tunasema tuko poa. Naitwa Farez Gunda wa Bugalika Mwanza na Hala 5 my best friends Jose, Joash Samson, Freddie William, Irene Mushi, Ilet Lau, Frank Ogwai, Jordan Maeso na Daniel Matthew. Keep watching EATV Hala 5. Thank you brother. Kuna dogo mwingine anasema mimi ni Masud Kipanya toka Fari English Medium School. Napenda kutuma salamu kwa ndugu zangu na wazazi wangu wakiwa Mbagala. Chezea Nyalifa utadeki bari. Kama kawaida usio. Ndugu mwingine anasema Nyalifa, my name is Uncle Chief from Uyole Mbeya. Mbeya mpo. Na pale wanafunzi wote waliomaliza form 4. Na mimi napa hai sana, big up sana huko Mbeya. Brother mwingine anasema my name is Ali Said aka Manyanya all the way from Kigoma. Mji mwema, shout out to Musa Basa, Fikiri Bouncer, Majerson Gwimo and all students of Mwananchi Secondary School. E-Newz plus Nyalifa it equals to Hala 5. Hey, hesabu hii ni ya kufunga mwaka. Thank you my brother Ali Said, wasalimie sana huko Kigoma. Tupo pamoja. Keep watching East Africa TV. It's me Dominic Nyalifa finishing off with the Z na nitaendelea kuzima Z. Hala 5 Z.
Hi East Africa, mimi naitwa Joseph Peter Mlunduma kutokea pande za Kigoma, sehemu moja inaitwa Mji Mwema, yani tunaishi kama mbuga za wanyama fulani hivi. Tupo mimi na mwenzangu anaitwa
Hi East Africa, naitwa Nguge, inapatikana kipande Mji Mwema, fagilia Nyalifa.
E-Newz.